Israeli, kwa kibali chako ambao umetupea katika mchana wa leo, umetuunganisha kwenye madhabahu haya, una sababu juu yetu, twasema ni asante. Asante Bwana, unastahili sifa, sifa zikurudilie mchana wa leo. Andaa mioyo yetu Bwana iwe tayari kukutana na wewe. Tunakutukuza, tunakubariki mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo, tukishangilia amen. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Tukae, tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa wema wake na fadhili zake anazoachilia juu yetu katika maisha yetu. Kila siku nilikuwa nikikumbuka Omega Mombasa, na najua kwamba mmezidi kuniombea. Kuna wakati tunazungumza juu ya hali ya vita, vita twazungumza kwani tulisikia, lakini ukiishi matukio yaliyo nyuma ya vita huwezi ukavumilia. Mungu awabariki sana kwa kujitoa kwa kuombea watu wa Kongo, na huduma zazidi kusonga mbele, hata matatizo yapo, lakini Mungu anazidi kuwa Mungu. Nina salamu za kutoka Kongo, za Omega Kongo. Wanazidi kuwasalimu na wana upendo na wanazidi kusema lazima siku moja tutakutana. Kwa kweli Mungu anazidi kufanya uamsho mkubwa sana katika Omega ya Kongo. Nimejaribu kuhesabu watu wanafika karibu 100. Tena watu wazima. Nasema Mungu apewe sifa. Naona kazi wakisonga mbele, hata majaribu yako mengi, lakini wanajitahidi. Na nimetoka wakifanya mchango, nimetoka wamenunua nusu ya instrument ya nani ya vyombo. Kwa kweli tuzidi kuwaombea. Bwana asifiwe. Na tuzidi kuombea, hali inaendelea kuwa na mchafuko. Waweza kuonekana amani leo, lakini usiku hakuna amani. Kesho utajikuta kuna amani, kesho yake watu wamekufa. Hivyo hivyo tu ni mwangaji wa damu. Lakini Mungu ni mwema. Bwana asifiwe. Mungu amenialika siku ya leo niseme kwenye madhabahu mahali hapa, si kawaida, lakini nasema Mungu apewe sifa. Asante kwa utumishi wa Bwana, asante kwa mtumishi Eric kwa kunipea nafasi hii ili nisimame kwenye Omega Mombasa. Na kichwa cha somo chazungumza vizuri kuhusu hali ya upendo. Sasa mumealikwa nyote kwenye meza ya upendo ambayo Mungu ameandalia katika Omega. Tumejifunza mengi kuhusu upendo. Hata mtumishi wa Bwana mama huyo huko nyuma, Mama Dani, ubarikiwe sana. Nafikiria narudia tu yale ambayo tumejifunza. Huyo dada Joyce ni Joyce? Eunice amezungumza hata shairi ambao Mungu alikuwa amenipea nitafungua nayo. Nikaona ya kwamba tunarejea tu kwa yale ambayo tumejifunza, lakini Mungu naye ana kitu kidogo ambacho naweza nikaongeza katika hilo somo. Upendo ni nini? Ni uhusiano wa mwanadamu pamoja na Mungu wake, na uhusiano ni wa ndani, si wa nje. Ni mapatano ya Mungu, ya mwanadamu pamoja na Mungu, ili wahusiane katika hali ya ndani. Ukiongea upendo kama kitu cha nje, utakuwa umekosea. Wale wanaopenda kwa nje wamekosea. Lakini siri za Mungu wanahitaji kuwe uhusiano wa ndani unaoleta mwanadamu kuungana na Mungu kiundani. Ndiyo upendo. Bwana asifiwe. Sasa nimewalika kwenye meza ya upendo. Siwaalike kwa hali ya nje. Mialiko ya hali ya nje haina faida. Na katika ulimwengu kitu kinachokusudiwa sana ili mwanadamu kuwe kitu kitakachotendeka kwake, love. Mbingu inapochunguza juu ya maisha yako, juu ya life, ikijikuta hakuna life kwako, hakuna process, hakuna mwaliko.
Huwezi kupewa cheti cha kualika kwenye meza ya utendaji wa Mungu kwako, kwani kuna vitu vya ndani ambavyo havionekani, ndio upendo. Soma kitabu cha Warumi 8:28, yazungumza vizuri kuhusu hali ya upendo. Warumi sura 8:28 inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Kuna kazi ambayo Mungu anayofanya pamoja na watu ili watende mema, na ndiyo kusudi la Mungu. Kinachounganisha mwanadamu pamoja na Mungu ili Mungu akutumie ni upendo. Kuna kazi Mungu aliandalia ya kufanya mema, na hakuna siku utamwona Mungu akishuka mbinguni akikuletea pesa. Hakuna siku utamwona malaika anakuja anakuletea kazi, lakini atatumia mtu ampendaye. Ukisoma hapo chini anasema, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mwana, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwao wa ndugu wengi. Wale watu aliowaandalia ili wafanye kazi pamoja naye kwa kufanya mema ni watu walichaguliwa tangu asili. Kusudi la Mungu ili liweze likaonekana, anawabadilisha wafanane kama Kristo. Huwezi fanya kazi pamoja na Mungu kama haujabadilishwa, na kubadilishwa kwako kuonekane upendo. Mungu yuko tayari na anaandaa watu kufanya kazi na wao, lakini mioyo ya watu hayako tayari, kwani hawajampenda. Mema unayoyaona hayaonekane kwako. Yawezekana upendo hauko ndani yako, kwani upendo ni magnet inayovuta mtu akuletee kile unachohitaji. Upendo ni dhahabu iliyo ndani yako itakayoita dhahabu nyingine kuja kwako. Kuna vitu vimepungukiwa kwako, kwani alama ya upendo haija grow. Kuna upendo viwango, kwa vile dada alituzungumzia. Waweza kuwa unampenda mtu kwani tu unampenda ni wa nyumbani, lakini haujampenda kwa makusudi la Mungu. Upendo unaotajwa mahali hapa ni upendo wa kihalisia unaozungumzwa kwenye ulimwengu ya roho. Na huu upendo ukiwa kwako, hutakosa mtu kuja kukuhudumia kwa jambo lako. Njaa haitakaa kwenye nyumba yako, kwani kutakuwa love itakayomvuta mtu kutoka anywhere anakuletea chakula. Mama ametuzungumzia kwamba alikuwa akitembea amevaa vizuri. Nilijaribu kujichunguza nikaona mwanamke mrefu kama huyu anatembea vizuri. Anasema alikuwa amekuwa smart. Ni upendo ndio uliomfanya smart na ukavuta mtu amwangalie na achilie kazi kwake. Anasema nasi tuwajue ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja nao wampendao, katika kuwapatia nini? Mema, si mabaya. Mambo gani? Yote. Mambo yote. Hata transport ya kutoka mahali hapa kuelekea Likoni ni Mungu anafanya kwa wale wanampenda.
Tusiwe tukachunguza tukasema aweza kafanya hivi na hii hatafanya. Anasema nafanya mambo yote kwa wale wampendao. Lakini kuna condition, anawachagua ili wafanane na Kristo. 29. Maana wale aliyewajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafanane na mfano wa mwana wake, ili nao wawe miongoni wa wazaliwa wa kwanza katika wandugu wengi. Inamaanisha kuna wengi hawana sura ya Kristo ya upendo. Sasa wewe ukichaguliwa miongoni mwa wale ambao watafanya kazi ya Mungu, una neema. Utakuwa tofauti na watu wengine, kwani umebeba tabia za kiungu zile ambazo wengine hawana. Upendo nasema si wa mtu ambaye hajaokoka. Upendo waonekana kwa mtu amemjua Mungu. Tusome Biblia vizuri. Ukisoma kitabu cha Mathayo, Mathayo 22:37 hadi 38, anasema mupende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. 38. Hiyo ndiyo amri iliyo kuu tena ya kwanza. Ukimpenda Mungu, unajifanya kumpenda Mungu kwani hauna kazi. Hiyo si upendo. Unatafuta kumpenda Mungu kwani umekosewa na chakula. Huu si upendo. Mungu anahitaji roho yako impende bila sababu. Roho yako ikimpenda bila sababu, hapa ni number 1. Nafsi yako ndiyo inabeba tabia za kiungu. Nafsi yako ikipenda Mungu itafanya vitu bila kutafuta yani kurejeshewa. Unampenda mtu, tabia za kiungu zilizo ndani yako zitakupea kumsaidia bila kusubiri kitu juu yake. Kwanza mama ndio wanajua upendo wa baba. Ukiona baba anakuja na kusalimia, tafadhali chukua transport. Upendo ule wa kiungu unapeana transport bila kutazamia huko mbele. Hawa mama ndio wanajua. Ukiona mtu anakuchekea chekea chekea na anafungua fungua pocket yake anytime au anakurushia krrr, M-Pesa, M-Pesa, we chunguza upendo ni upendo gani? Huko mbele utakuja kujua kama huu upendo ulikuwa kwa Mungu au hapana. Anasema umpende Mungu kwa roho. Roho yako inampenda bila kutafuta sababu au kuna faida. Na wewe unapompenda kwenye nafsi yako, kwani nafsi ndio inabeba tabia. Tabia zako kwa kumpenda mtu waone ulimpenda. Hautarajie jambo lolote ambalo linaweza likarudi nyuma. Ukasema vile nimfanyia hivi naye anajua atanifanyia. Na ndio shida ambayo tunayo leo. Leo unachanga kwani unajua na wewe kesho itakufikia. Hiyo sio upendo. Nafsi yako ikipenda unaachilia bila sababu. Kuna mara mahali fulani nilikuwa nimeishi katika area fulani. Kuna baba alikuwa anaendesha hii mkokoteni. Sasa mke wake amejifungua watoto mapacha. Na mimi nilipasa. Mimi ni twin. Nikawa na furaha amezaa watoto wanao nifanana. Alafu hana uwezo, hana hata shilingi, yeye ni mlevi kupindukia. Mama ndiye anajaribu kujitetea ABCD. Nikaenda na mke wangu, tukaenda tukamchunguza, nikasema hapa hakuna kila kitu. Nikamwambia daktari, kila chochote mtahitaji, andika receipt ni kwangu. Tukanunua mavazi, mama akapeleka mavazi hospitalini. Mimi nafikiria baba tuko pamoja, kumbe baba iko shingo upande. Mimi naachilia upendo unaotoka ndani mwangu. Kumbe baba najua hii upendo ina mambo huko mbele. Mama akatoka hospitalini, Kalipa bill, tukarudi nyumbani. Ile usiku baba kaenda melewa, anasema haiwezekani, unaweza ukalipia mtu mke wako, ambao si mke wako, unamlipia kuzaa, unamhudumia kama nani? Kasikia mke anasema sikiliza. Nikasema yani mtu ukifanya upendo kwa mtu inamaanisha kuna kitu unasubiri. Nitakueleza. Wakati umezalisha ndani yako upendo unaokatika nafsi, kuna vita vinainuka kwako. Ukiona kitu kimeinuka wakati umeachilia kitu kwenye upendo, elewa ni upendo ulio halisi. Bwana asifiwe. Unamsaidia kama nani? Unamsaidia kama nani? Unamwambia jamani, naye ni mwanadamu. Na hisi ndani yangu, roho yangu inanizungumzia na nafsi yangu inanisukuma kuachilia. Mtu anasema haiwezekani. Elewa, kuna kitu ambacho unatafuta zalisha kwako. Kadiri nafsi yako inahitaji kuachilia, jua ya kwamba Mungu naye anaachilia. Kuna vitu ambavyo atagusa mtu fulani ili akupee. Huwezi kufanya upendo kwa mtu alafu usipokee. Anasema ameandalia watu wampendao afanye kazi na wao, na wewe waweza kuwa miongoni mwao. Lakini anasema masharti, ubadilishwe uwe kwa sura ya Mungu na mfano wa Mungu, na tabia za Mungu zionekane ndani yako, ili uachilie vitu vya kiungu.
Amen. Amina.
Usiwe miongoni mwa wale atakaosaidia mtu baadaye ndio una regret, kwa nini nimetoana pesa? Ukiwa na hiyo spirit, yaweza kuwa ni mapepo. Mnielewe vizuri. Msaada mwingine unaweza kuwa ni mapepo ya kwenu ya umaskini inayokuvuta ndani ya nafsi yako. Peana, peana. Unapopeana unasikia sasa roho yako, nimepoteza jamii. Hata mume wako anakuja, twende huko. Kwa nini nimempea? Yaweza kuwa ni mapepo ya kwenu. Lakini mahali palipo upendo unaotokana ndani ya nafsi, hakuna kuhuzunika ndani yako. Unajikuta kuna mzigo ulikuwa umebeba na umeachiliwa. Elewa kuna faida utaipokea katika jina la Yesu Kristo. Tumpende Mungu kwa roho zetu na nafsi zetu, kisha na akili. Akili yako isipokuwa connected kabisa, akili timamu, waweza ukapoteza pesa na ulisema unafanya upendo. Mnielewe vizuri. Hivi vyote vinatembea na akili yako. Inamaanisha mtu aliyokoka anatengenezwa ndani, na mtu wa ndani ni roho na nafsi na akili. Hivi vitu usipovitengeneza vizuri, waweza ukanyimwa kitu ambacho ni chako na hakitaleta faida. Anasema amechagua watu wampendao ili wafanye kazi pamoja na nani? Pamoja na Mungu, ili watende mema, na atakapotenda mema Mungu ndiye atatukuzwa, si wewe. Usiwe miongoni mwa wale ambao wakufanya mema alafu unahitaji usifiwe. Wrong number. Watu wajua kama nilitoa 1000, kama hawaja kutangazia, unajikuta roho yako haina furaha. Ndugu yangu, enda kula pesa zako, hazina faida. Umpende kwa roho bila faida, umpende kwa nafsi bila faida, umpende kwenye akili yako. Wewe ni miongoni mwa wale waliochaguliwa. Usiwe miongoni mwa wale ambao watakuwa wanapokea kila mara. Biblia inasema heri atoaye kuliko kufanya nini? Kupokea. Kwani walichaguliwa wafanane na mwana ili watende mema ambayo Mungu alikusudia. Ni watu special. Na ukisoma hapo chini nasema alifanya juu wale aliowachagua tangu asili awatukuze, akawabadilisha. Acha nisome. Na wale aliowachagua tangu asili akawaita wale aliowaita, akawahesabia haki. Wale aliowahesabia haki akawatukuza. Kadiri umechaguliwa, umefanana na mwana aliye Kristo, na unachaguliwa, uliitwa na ukapewa haki, na mwishowe ukahesabiwa hiyo haki, ukatukuzwa. Kutukuzwa, huwezi pana kile ambacho hauna. Mungu aweza akakufanya wewe ndio utakuwa supply.
Si ni hivyo wanaongea? Hey, uko supply, kitu kinaingia ndani ya nyumba unajikuta roho yako haina amani mpaka uachilie. Sasa ukiolewa na mume au mke ambao yeye kwao kuna roho ya umaskini, atakutatiza kwani wewe ni supply. Fanya angalisho mama. Kwani Mungu ameweka kitu ndani yako, ulichaguliwa tangu asili. Nasema uwe mmoja wa wazaliwa wa kwanza, tofauti na wengine wanadamu. Sasa unapoachilia kitu juu ya upendo, aliye kando yako kama hana hiyo roho, ndugu yangu, kila siku ni kubishana. Ndio utaona mama ili apeane mali fulani, hapendi baba yupo. Anaambia mama fulani njoo. Akifika na subiri, acha baba aondoke kidogo. Na baba amejua kwamba huyu mama ni supply, na anajifanya mpaka akaangalia store, anaangalia movement, anaona kitu kinaendelea, mpaka mama anamwambia we nenda nitakuletea. Wazuia baraka. Kuna wale walichaguliwa special, kwani Mungu atawatumia watende mema. Si Mungu utamwona halisi anaonekana ndani yako, na akionekana atakutukuza, atakubariki, atakuinua ili ufanye kazi yake. Na achilie neema katika jina la Yesu Kristo. Hii ni vitu vya kiroho ndugu yangu. Soma kitabu cha, tukiendelea na somo, nasema Yohane sura 4 mstari wa 7 hata 8. Umpende kwa roho yako, kwa nafsi na kwa akili yako. Hii ni shairi nini? Inasema ni amri ya kwanza. Tuone amri ya pili. Ni upendo wa ndugu. Wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo lolote kwa Mungu, kuwa pendo la toka kwa Mungu. Na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa na kumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Mungu anahitaji tuwapende ndugu zetu, kwani haya mapendo yanatokana kwa nani? Kwa Mungu. Na kila apendaye amezaliwa na nani? Naye Mungu anamjua. Hujazaliwa na Mungu ndugu yangu, hauwezi ukapenda. Na mpendane. Wajikuta unajipenda peke yako, huwezi kumpenda ndugu yangu, haujaokoka. Si mimi naongea neno la Mungu. Aliye anayependa mwenzake amezaliwa na Mungu na Mungu anamjua. Pamoja ndugu yako mumezaliwa tumbo moja, huwezi kumpea kitu. Una viatu kutoka huko mpaka huko, una mavazi kutoka huko mpaka huko, lakini ndugu yako anapokutembelea, wewe kazi yako ni kuangalia amevaa nini. Na roho nimekuzungumzia wewe, uko supply. Mungu anaweza kuchagua katikati ya familia ili wewe utakamilisha upendo wa Mungu kwa kuachilia hiyo neema iliyo juu yako, ili nao wakuje kumtafuta Mungu wako. Sasa wewe shetani amekuikalia, una vitu lakini vitu havitolewi. Subiri siku moja, nasema usubiri siku moja, mwenye vitu atakuja kuvichukua kwa njia nyingine ambao hauelewi. Ukijikuta Mungu amekubariki peke yako kwenye familia, fanya angalisho. Ni upendo wa Mungu amekuchagua. Usipobadilisha tabia zako kumfanana Kristo aliye yeye upendo, subiri, hivi vitu navikula kwa muda, lakini kesho kuna siku na utakuja unaomba. Lakini ukikamilisha hiyo roho ya upendo, hii roho itakuvuta mpaka hata vizazi vyako hakuna siku vitakavyoomba, kwani Mungu atavilipa kulingana na kazi ambayo alikupea. Wanasema wapenzi. Anaposema wapenzi ni kuwasihi, kwani watu hawajaelewa. Wameona ndugu yako kawaida haumjali. Mtanisamehe ninapoongea juu ya Kenya. Ukienda Tanzania, ukienda Zambia, ukienda mahali pengine, ukifika wanasema Kenya. Kenya hatujulikane watu wazuri. Tunajulikana watu wasiopendana. Kenya ni nchi ya kikabila.
Hata kanisani utajikuta watu wanakuja mahali hapa kwani ni Mjaluo. Anasema pale kwa Mjaluo. Nikiuliza Wajaluo ni wangapi hapa? Au wale wasio kwa Wajaluo ni wangapi? Kwani yule ni wa juu, Ndio na mimi nitaenda huko. Huu si upendo. Kwani ni kabila langu alafu ndio nitaenda shiriki hapo? Mahali hakuna ukabila pana upendo. Mahali kuna watu wanachanganya ambao si lugha moja, pale pana upendo. Lakini ukijikuta watu ni wale wale. Ne de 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 de. Wewe asema zezaza. Wanasema achana na wale wazazaza. Wale wazazaza kanisa letu liko Njovu. Na wale wa DDD wako wapi? Wako Miritini. Ndio unajikuta watu kwa kutengana. Huu si upendo. Anasema haujamjua Mungu, kwani Mungu ndiye nini? Mungu ndiye upendo. Tuna hizo shida, kanisa imeingia kwenye shida. Mtu ambaye hajaokoka hawezi kupenda ndugu yake. Hawezi. Tena sheria nyingine inakuja inatugusa, Mathayo 5:44 hadi 45 wasema, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi, ili mpate kuwa wana wa Baba aliye mbinguni. Huangazia jua lake waovu na wema, huwaonyeshea mvua wengi haki na wasio haki. Kuna masharti. Unampenda kwanza Mungu na unampenda mwenzako, kisha unampenda na adui. Na usipompenda mwenzako haujamjua Mungu. Usipopenda adui yako haujazaliwa na nani? Na Mungu. Kwani huu upendo haupewe mtu kikawaida kawaida, mtu ambaye ana akili na kuelewa na kujitoa. Ni yule anapewa huo upendo original. Na nitakueleza, ukikaribisha upendo original, hata mambo mengine haujaweza ndugu yangu, Mungu atakufungulia neema, kwani ni wachache wanaokuwa na huu upendo ili wasupply kusudi la Mungu.
Amen.
Si wote. Mtu amekukosea siku moja, unahama kanisa. Hakuna msamaha. Hakuna kutengeneza. Ndio unajikuta kila mara kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia tu Roho Mungu amenizungumza nikuje mahali hapa ili niabudu pamoja na muulize, mahali umetoka kuna nini? Bwana asifiwe. Muulize jamani, umetokaje huko? Ukiuliza walikosana tu, lakini hapendi kumsamehe. Unasikia mtu anasema tutaonana tu, tutaonanaka huko mbele. Mtaonana wapi na utakuwa umebaki? Upendo unapopotea kwako hauwezi ukasamehe. Biblia inasema upendo huvumilia, upendo husamehe, upendo hubariki. Yaani hiyo ndiyo chanzo ya kumjua Mungu. Bila upendo ndugu yangu haujawahi okoka. Mtanisamehe tena niongee. Nina majirani zangu kila mara nikitoka nikishuka hivi niende kwenye gari lazima niwasalimie. Habari asubuhi. Kuna muda hata na nyamaza. Anijali. Hata ni neighbor unamwambia habari yako, anakuangalia tu. Mimi na mke wangu tulipohamia Kenya nikauliza, jamani, tumefika wapi? Sisi kwetu mtu unamwamkia hata haujui. Mkiingia kwenye matatu mnaamkiana. Huwezi ukapita kwa mtu mara ya pili kama umeonana, lazima unamwamkia. Lakini Kenya is normal. Tuweze tukaonana hapa tunacheka kanisani. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Tuondoke tufike hapa kono. Unajifanya kama hunijui. Ni wako. Tulifika hapo kuna mahali tulikuwa tunaenda kanisani na mke wangu. Nasema jameni, tutaenda kwa gari sisi wenyewe. Si kuna watu ambao wanaona wakitokea kwetu. Unajaribu kuuliza uliza mama, jameni, hakuna ule tuende na yeye alafu kuliko fare. Anasema nimejipanga. Nikasikia nasema watu ni washamba hawa. Mpaka tumeiga hiyo tabia ambayo ni mbaya. Leo naweza nikapita kando yako, nimekusalimia karibu mara 10, hauwezi kunijibu. Hakuna siku utawahi nisalimia. Najiuliza ni upendo gani? Tena utamuona yule ambaye hasalimiane watu, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Upendo gani unakuja leta kwenye madhabahu? Wewe ni fake. Hakuna mahali unaelekea. Kwani huyu ni ndugu yangu? Kwani huyu ni kabila langu?
Lazima ndio ninaweza nikambariki. Unaona wenzako neba aweza kuwa ana shida, watoto hawana chakula, na unahisi ndani yako na Mungu amekupea hiyo mzigo ndani yako ya kusupply, lakini ndani yako kunakuwa na ugumu, kwani si kabila lako. Jua ya kwamba juu yako kuna hukumu, tutahukumika. Kuna wakati Mungu amenizungumzia akasema, toa hii shati na toa hii mavazi unaipelekea mtu fulani. Nilipomletea mtu akasema, anaangalia hivi tu, nasikia Roho amenizungumzia nimpe. Anachukua vitu anaviweka hapo. Kesho naona ampatia mtu ambaye anasukuma zile. Yeah. Naona nimpatie mavazi jana, lakini amepeana. Kisha ananiambia usiangalie angalie, si ulinipea, hauna haki ya kucontrol mavazi yako. Anakuambia ndugu yangu, mimi sijakupea kwa ubaya au sita control mavazi yako. Tulifika hatua mimi na mke wangu tukasema hakuna siku tutapeana mtu mavazi, angalau tuzichukue ziende prison. Tunazua roho, tunazuia roho wa Bwana kufanya kazi. Acha kuangalia mtu kwani ana kitu. Waweza ukanifikiria natembea kwenye gari, kumbe hata sina shilingi moja. Lakini roho ya upendo inapokuja ndani yako nakwambia bariki mtumishi wa Bwana. Waweza ukanibariki na hizo pesa ni 200 ambapo kumbe ndio nilikuwa sina mafuta. Kumbe ni Mungu ndiye alikutuma kwa upendo wake ili ufanye kazi, na unapoachilia ile 200 Mungu anakupea 2000. Upendo uko katika njia tofauti ambayo mwanadamu haelewi. Na tukiendelea katika somo, nitasema upendo ni kama tunda. Hii tunda linakuwa na ngozi juu. Tuangalie kama orange. Orange ina lile ngozi yake, na ndani utaona kuna vitu ambavyo vinashikamana. Mimi nina ubao kila mara naandika. Alafu ile vitu vinavyoshikamana ndani, ukitafuta kula orange, unatoa ngozi ya juu, kisha unatoa ya kwanza, zingine zinabaki zinashikana. Unaendelea tu hivyo hivyo mpaka utakuja kumalizana. Sasa nasema upendo ndiyo ngozi ya juu inayounganisha vitu ndani, na hiyo ngozi inazalisha vitu ndani ambavyo yaitwa matunda ya Roho Mtakatifu. Sasa hiyo matunda ya Roho Mtakatifu iliyozaliwa na upendo ni amani, ni furaha, ni uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Ni lile tunda ambalo sasa ngozi iliyo juu ndiyo inavishikanisha pamoja. Inamaanisha huwezi fanya kitu bila kujiconnect na upendo wa Mungu. Huwezi weza kuwa na uvumilivu kama hauna upendo, kushikanishwa na upendo. Huwezi kuwa na upole kama haujashikilisha na ngozi inayowashikanisha nyote. Na katika hiyo hatua ya vitu hivi vinazaa ndani yao, hii matunda ya Roho Mtakatifu itazaa nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zaonekana mahali watu wameshikamana pamoja. Upendo iliyo ngozi, na haya sasa matunda Roho Mtakatifu ndiyo zile uwingi wa vile vimeshikana, na kushikana kwenu yazalisha nguvu za Mungu. Na mahali kuna nguvu za Mungu kuna vipawa vitakavyoleta kelele. Mkipita mnaona kuna orange nzuri ambazo jamii zimemea. Kila mtu akipita barabarani anasema hapa kuna vitu vimemea. Aliona nini? Aliona ngozi. Ngozi imefanya nini? Aliona upendo. Na ndani ya huu upendo kuna vitu ambavyo unahitaji ule. Na ukila hiyo mbegu ina utamu ulio tofauti. Ukikula hiyo ya kwanza, nasikia kama ni orange. Ya pili unapoitamka, unajikuta ni tunda nyingine nzuri. Sasa jamani, acha niongezee ya tatu. Ndio unaendelea tu hivyo hivyo hivyo, kwani ulikula kuna kitu kilichokuvuta, ndio upendo. Watu hawatakuja kwako kama hawaone upendo. Tabia za Mungu zitaonekana, kwani kuna nini? Kuna upendo. Wewe umetoka kwa nyumba, hata jirani haumwamshe, kumbe mume wake ni mgonjwa, amegonjeka. Uenda kanisani, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ukirudi nyumbani unasikia huyu baba alikuwa ndani ya nyumba amekufa. Kisha unaitisha, basi pole jamani, pole. Nakuuliza, yule ambaye unaongea na yeye haujawahi msalimia, atakupokea vizuri? Kisha unaleta maombi, Mungu ni wenye upendo, atasema achana uongo.
Yeye atasema acha nimvumilie, lakini kwa wengine anamwambia ondoka, ondoka mahali hapo. Kile walichoona kinaonekana hata kwa nje. Maisha yako pamoja na Mungu, lazima upendo ndio utamanifest. Na huu upendo ndio utachunguza mpaka watu wanakuona kwa ndani, wanasema kumbe huyu ni mtu mzuri, huyu mtu ni mvumilivu, huyu mtu ni mpole, kwani hali yake ya nje inakamilisha kwamba amempenda Mungu. Hatutahubiri watu juu ya kusauti, juu ya kwenda tangazia watu Yesu anawapenda, wanatafuta waone tabia zetu. Ni kitu gani ambacho watu wanaongea juu yako kwenye familia? Wewe unaonekana mahali hapa ni mzuri, lakini hauna upendo hata kwenye familia. Watu wanasema kale kanasema kameokoka, kanisa gani? Kama ni kweli ameokoka, hangekuwa na hizi tabia. Kwani upendo ufanye umepotea. Tuendelee katika somo tumalizie. Hapa nazungumza Wakorintho ya kwanza 13 mstari wa kwanza hadi wa 4. Inasema hata unaongea kwa lugha la malaika, kama una upendo ni bure. Wakorintho ya kwanza 13 mstari wa kwanza asema hata unatoa unabii, Mungu anasema nimeona washuku wako, nimeona. Kama una upendo ni bure. Na ndio wanabii, angalia manabii wanajipenda. Hiki kipawa jamani, nasema Mungu na mimi nipe yake hiki kipawa, lakini uwe kwanza umeniokoa, unipe kwanza upendo. Anasema hata unatabiri, hata unahamisha milima, una imani ya kuhamisha milima, bila upendo ni nini? Hapa nazungumza nasema unatoa mali yako yote kwenye kanisa, kama hauna upendo ni unafika tu kama ni hivyo nitaunguzwa ili waone. Ndugu yangu, kama hauna upendo ni nini? Anasema upendo huvumilia, hufadhili, hausudi, upendo hautakabari, haujivuni. Acha kujivunia vipawa vyako. Kile utakachochunguza ndani ya kipawa chako ni upendo. Na leo ndio watu wanatumia asili. Kipawa kisipokuwa na upendo ni kipawa kitaleta nafsi iokoke. Watu watakuja kwako waombee wapokee uponyaji, lakini hawatatafuta Mungu wako, kwani ndani yako hamuna ile chanjo lini ya upendo. Utakuwa mhubiri mzuri, utakuwa mwombaji mzuri, vipawa vitaonekana na watu wanapokea uponyaji, lakini wanapokea uponyaji wa mwili, wa kiroho hautaonekana, kwani ndani hamuna tunda la upendo. Matunda. Upendo wazaa vitu vitatu. Ya kwanza, matunda ya Roho Mtakatifu. Ya pili, nguvu za Mungu. Ya tatu, vipawa vya Roho Mtakatifu. Nitawaonesha katika kitabu cha Mwanzo 28 mstari wa kwanza, tutasoma 33 na 34. Mungu akamwambia Musa, akamwambia, mnitengenezeeni mavazi nitakayopeana Haruni. Nitapeana watumishi wangu ambao lazima wayavae ili wakuje wanikaribie. Makuhani walikuwa na mavazi special, na ukijaribu soma hiyo chapter, yalikuwa ni mavazi, yalikuwa na vitu vilikuwa juu yake mpaka unashangaa useme jameni, Mungu anavika mtumishi wake vitu vya thamani kiasi hicho. Sasa napenda tuongelee juu ya vitu viwili vinaoongea kuhusu somo letu. Wanasema katika pindo huko chini palikuwa nawekwa kitu kama kitu ambacho kimezunguka, wanakiitwa makomamanga. Katika French wanasema grenade, ambacho kilikuwa nacho kinatengenezwa kwa vitu vya thamani. Anasema sasa hivi vitu kilikuwa huko ni kama jiwe ameweka kwenye nini? Kwenye pindo. Na huko kwenye pindo walikuwa naweka kengele ambayo ilikuwa ni ya dhahabu. Sasa kuhani anapotembea ili akaribie kiti cha enzi akifanya huduma, zile kengele zilikuwa napiga zile kokomanga, zinapigana. Ile kengele inapiga ile kokomanga. Ni vitu viwili ambao vilitembea vikiwakilisha kwamba kuhani anaendelea kiishi katika hekalu mahali patakatifu. Sasa hiyo kokomanga ni matunda ya Roho Mtakatifu, lazima yawekwe kwenye pindo zako. Kila mahali unapotembea waone tabia za Mungu, waone upendo wa Mungu kwa kuhani.
Kwa ndani yake kuna vitu vinavyovuta. Sasa kengele lazima ipigwe, ili kengele itakuwa ni ya dhahabu. Kengele ni Kristo aliye dhahabu inayotafutwa na kila mtu. Watu wamtafute Mungu, waaoneshe upendo wake kwa watu. Sasa kuhani, ukisoma kitabu cha Ufunuo sura 5 mstari wa 10 nasema, mumekuwa niseme nimewachagua nyinyi makuhani. Nini? Ni taifa takatifu. Tena nyinyi ni kuhani mliochaguliwa ili muweze mkamiliki. Sasa unapokuwa kuhani, beba matunda ya Roho Mtakatifu itakayokuwezesha kipawa kionekane. Kengele hizi ndio vipawa, lazima vionekane kwenye kanisa. Kuhani anatembea na matunda ya Roho Mtakatifu, na haya matunda ya Roho Mtakatifu yanatokana na upendo. Sasa hizi kengele kadiri anatembea, kuna vitu vinapiga kokomanga, kililili, kililili, tena ni vya dhahabu. Kila mtu atakuwa akitafuta, anaangalia ni kitu gani kinapiga. Kumbe hiyo kelele ni dhahabu, ni Kristo yeye mwenyewe anapiga kelele kuleta upendo wake, na ndio vipawa vya Roho Mtakatifu lazima vitendeke kwenye kanisa pamoja na matunda ya Roho Mtakatifu kupitia upendo. Upendo wa Mungu wazaa matunda ya Roho Mtakatifu, na hii matunda ya Roho Mtakatifu yanazaa vipawa, na ndizo kelele za mlima zitaonekana kwenye madhabahu ya Bwana. Kwa nini vipawa vionekane? Ni upendo wa Mungu kwa watu. Anasema watu wataonekana, sema na ishara hizi zitafuatana na waaminio. Wale wanaompenda Mungu ndio kuna ishara lazima zionekane. Unakuja kanisani wewe ni mgonjwa. Sasa hiyo kengele itakapopiga, si lazima upokee uponyaji. Lakini nao ungana nini? Na matunda ya Roho Mtakatifu. Kengele ikikosa kanisani, ndugu yangu, si kengele ambayo ya mkono, ni kengele iliyo sasa nini? Vipawa vilivyotokana na upendo wa Mungu. Wewe ni mgonjwa, tunapokuombea, unapopokea uponyaji, tunasema Mungu ananipenda, si ndivyo? Sasa hivi vitu vikikosa kwenye kuhani, ndugu yangu, kuna shida. Upendo wa Mungu ukiwa kwako na ukamilishe tabia za kiungu iliyo matunda Roho Mtakatifu, kengele zitaonekana. Si vitu ambavyo utajifanya, mimi naachilia moto, mimi naachilia uponyaji. Wanachunguza kwanza upendo, je, upo? Na nguvu za Mungu zile zitazirika. Unajikuta hata moto wa Mungu haupo. Hakuna dalili yoyote inayofanya inayotendeka. Una shida ya upendo. Rudi tena upya kumtafuta tena Mungu katika roho yako, umpende bila faida. Wengine wanatafuta kuwa kwenye kanisa ili wapewe cheo. Wengine wametafuta wengine kanisani, kwani kuna siku anaweza kapata problem, watamchangia. Hiyo si upendo. Roho yako haijawahi mpenda Mungu. Wengine wanakuja mahali hapa kwani nafsi zao zinawatuma, na mimi hapa naona kuna vijana vijana, kale ka kijana kanaweza tu ndiye anajifanya kuwa mwimbaji mahali hapa, ainuliwe Bwana wa mabwana. Unajikuta kuna nini jameni, mbona kiuno kinacheza sana? Kumbe anakicheza juu ya si upendo. Unafikiria ni nafsi yake inamchezesha tu, kumbe anadili na vitu vingine ambavyo havitokani na upendo wa nani? Wa Mungu. Akili yake iko kwa mtu, akili yake haijaenda kwa Mungu aliye nini? Aliye upendo. Ndio unajikuta watu jameni, mbona hawa watu hawabadilike? Walikosewa upendo. Lakini hawajakuja leo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nahitaji kengele zikipigwa zipigwe, kwani zimeona upendo. Hivi vipawa vya Roho Mtakatifu vitafanya kazi, kwani chanzo ilikuwa ni upendo. Mtu anaposimama alikuwa anakitembea chini, si anafurahia Mungu? Kuna mtu kwangu nimemwombea, alikuwa anatembea chini, aliposimama amempenda Mungu, anasema kweli Mungu ananipenda. Shabaha ya vipawa ni Mungu kuonesha upendo wake kwa watu. Si kwani kanisa sifiwe au mtumishi apewe sifa, lakini sifa zimrudilie Mungu, kwani Mungu ni mwenye upendo. Mimi naachilia upendo kwako katika jina la Yesu Kristo. Mungu anahitaji sasa hizo nani ngume ngume zionekane. Tabia zetu zitavuta watu kwa Kristo. Hatutaweza kuhubiri watu kama hatujabadilika. Wewe unamsalimia mtu kwani ni kabila yako? Wamsalimia kwani muenda kazi pamoja? Lakini siku kazi ilipoisha, mama alimzungumzia sema alijikuta iko peke yake, wengine wote wakamwacha. Leo kama tunaishi tuko Mombasa, Si kwani kuna vitu vingine tulifanya, tulileta zile tabia za upendo na uaminifu, na Mungu anazidi kutubariki. Upendo wako kwa watu utatokana na upendo wako kwa Mungu. Huwezi kumpenda jirani yako kama haujampenda Mungu. Huwezi kuachilia kitu bila faida kwake kama hauna upendo original. Siku tutakapopata hiyo neema, hatutangangana tena. Kadiri tunaachilia ndio tunapokea. Kadiri unaachilia ndio unapokea. Ukijikuta ndani yako hakuna ile roho ya kuachilia, enda ukajiombea, Baba, nipatie roho ya upendo. Nipatie roho ya upendo. Kwani kuna vitu vimefungwa. Mlango uliofunguliwa kwako, kuna mlango mwingine unafunguliwa ili ukubariki. Kadiri uachilia na mlango mwingine unafungua kwa nini? Ukiwa na kitu ambacho kimejaa, kwa mfano tuone glass. Glass umeweka maji. Maji imejaa. Je, unaweza kaongezea maji? Lakini ukimimina maji yakienda, si unaweza kupata nafasi haya maji. Na ni hivyo hivyo Mungu anahitaji. Upendo tunaopenda Mungu utajaza glasi zetu. Na glasi zetu zitakapojaa, tutahisi ndani yetu lazima na sisi tupeane haya maji. Na haya maji tutakayopeana naye yatakuwa faida tena, wanatunyang'anyia mahali pengine. Leo kama haujabarikiwa ni kwani haujaachilia. Bwana asifiwe. Acha upendo uwe kwako katika jina la Yesu. Mungu anahitaji aoneshe sasa upendo wake kwetu katika mchana wa leo. Yaweza kuwa kwenye maisha yako wakati unajikuta kupeana mtu, unasikia roho yako inakuwa na ugumu, au unasikia kelele inayopigana na wewe. Yawezekana ni mapepo au ni asili ya kwenu inayokuzuia uweze kupeana. Kama kuna hiyo roho unajihisi ndani yako umepeana lakini unajikuta kusumbuliwa sana, njoo tuombe pamoja na wewe. Mimi nahitaji nioneshe upendo wa Mungu. Kitakachotendeka kwako utaamini kumbe Mungu yupo. Ili uachilie, unajikuta ni kupigana. Yaani unajitoa lakini unasikia roho yako inakataa. Kwa nini unapeana? Kwa nini unapeana? Hiyo ni maroho. Na hiyo roho ikiwa ndani yako ndugu yangu, isipoombewa utatatizika kwenye maisha. Njoo tuombe pamoja. Naona kuna mtu yuko mahali hapo. Wakati umepeana ndio unajikuta vitu vinainuka. Ulipeana na roho nzuri, lakini unajikuta vitu vinainuka. Kwani ulifanya nini? Ulipeana. Kwa nyumba vitu vitainuka, au kazi inakataa. Kwani ulipeana alafu milango yote inafungwa. Elewa kuna roho fulani. Ijapokuwa Mungu anahitaji unapopeana kuonesha upendo, lazima Mungu afungue mlango. Sasa kiwa unapeana na mlango unafungwa, ni spirit. Njoo tuombe na wewe. Ingia mahali hapa. Nahitaji yule mtu ambaye anajihisi unapopeana kuna vita. Na kuna wengine ambao umetoa sadaka, umesema sema hii pesa nimejidedicate mbele ya Mungu kwa upendo wa Mungu kwangu, kwa yale ambayo amenitendea. Si kulitoa pesa za shukrani au ulimtolea Mungu, ndio unasikia mara moja kazi imeisha. Hii ni maroho ambazo zinatutembelea kila mara ili tusiwahi kupeana tena. Mungu amekufanya kuwa mtu utakao kuwa na supply. Mungu ameshaandaa maisha yako ili uweze ukaonesha upendo. Ulichaguliwa, ukahesabiwa haki ili uweze ukatukuzwe. Lakini adui amesema haiwezekani, uweze ukapeana, huwezi ukaonesha upendo. Shetani anasema pana, nitafunga kazi yako, tutaona kama itakuwa vipi. Ukitoa mara ya pili ndio unajikuta nakula chakula, umekosa hata fare. Nyumba mpaka wakufukuze, kwani ulimtolea Mungu. Hii ni maroho inayozuia neema ya Mungu kutembelea. Mimi nahitaji huyu mtu ambaye unahisi hiyo problem. Ulibariki watu, siku uliwabariki na ndio mambo imekataa. Siku ulijaribu kufanya mambo mazuri, unajikuta unainukiwa kwenye familia, kwenye mume wako au kwenye mke wako. Unasema Baba, nilionyesha upendo, lakini kwa nini mambo yameniinukia? Na wale uliobariki ndio wale watakupiga vita. Elewa, ni spirit inayozuia kazi ambayo Mungu aliyokupea. Wewe ni supply. Nahitaji yule mtu mmoja ambaye anajihisi hiyo kitu kimemfikia kwenye maisha. Niombe na yeye, nifungue mlango. Nifungue mlango wako. Mlango wako unafunguliwa siku ya leo katika jina la Yesu. Unaweza, unaweza, unaweza Jehova. Unaweza, Unaweza, unaweza Jehova. Endelea. Unaweza, unaweza, unaweza Jehova. Unaweza, anaweza kubadilisha maisha yako, uwe na maisha mapya katika Kristo. Kuna kitu Mungu anahitaji kizalishwe ndani yako. Mungu amekuchagua katikati ya wanadamu. Anasema utakuwa mzaliwa wa kwanza katikati ya ndugu wengi. Kwa upendo wa Mungu anahitaji afanye mambo mapya kwenye maisha. Anaweza badilisha. Anaweza badilisha tabia zako. Roho yako inaweza kumpenda. Nafsi yako inaweza kumpenda kwa kweli. Na akili yako inaweza kumpenda kwa kweli. Acha Baba afanye kazi juu yako. Acha Baba afanye kazi mchana wa leo. Unaweza, unaweza, weza Jehova. Unaweza, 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 unaweza Jehova. Wale ambao wameinua mikono yao, nirudilie maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele yako. Nimesikia alama zako ya kwamba wewe ni upendo. Umenichagua katikati ya ndugu wengine ili nifanye kusudi lako. Kwa jina la Yesu Kristo, nimeamua nitaendelea na wewe katika upendo ulionipea. Hata adui ameinuka juu yangu, nakataa mawazo yake. Hata asili ameinuka juu yangu, nakataa kazi zake. Kwa jina la Yesu Kristo, nimeamua siku ya leo nitakupenda katika roho yangu, katika nafsi yangu, katika mawazo yangu. Tawala, nipiganie vita. Tangu sasa mimi ni mwana wako, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, wewe ni Mungu unayetenda. Kwa upendo wako Baba uliachilia huyu mama ili afanye kazi yako katika huduma hii. Umeweka upendo ndani yake kwa hali ya kujitolewa. Anainukiwa na vita, shetani na mapepo, kuzimu, asili, maadui wanayofunga baraka zake. Nasema leo ni mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Toka ndani yake, potea, potea, achia maisha yake, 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 achia maisha yake. Nasema shetani, vyote mliopanga, vyote mliopanga, roho za kumtatiza, hii roho za umaskini, roho za kumzuia asiapply, kwa jina la Yesu Kristo nasema toka, toka haraka, achilia akili yake, achilia roho yake, achilia nafsi yake, achilia mawazo yake. Nasema toka haraka, huyu si wenu. Baba, naingia kwenye anga yake Baba, naleta amani, naachilia amani juu yake, namfungua tena upya, nafsi yake iwe huru sasa. Acha apokee neema, apokee kibali kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo naweka udada mikononi mwako nikiomba neema. E Bwana, neema yako imguse, neema yako imtembelee. Maroho zinazoinuka kumtatiza ili aoneshe upendo wako, nasema shetani ni mwisho, hamuna haki juu yake. Toka kwenye maisha yake, toka kwenye akili yake, toka kwenye roho yake, toka kwenye nafsi, Chochote mlichofunga ninakiangusha leo, ninateketeza nguvu za wachawi, nguvu za waganga, utawala wa majini, mapepo zote. Nasema ni mwisho. Huyu si wenu, hamtaka kwenye maisha yake. Toka haraka, toka, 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 achilia, achilia haraka, achilia, achilia maisha yake, achilia maisha yake. Kila pepo, kila mizimu ya familia, roho zinazozuia neema, nasema leo ni mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Toka haraka, achia, achia maisha yake, achia maisha yake, achia mapato yake. Kuzimu leo nasema ni mwisho. Asili mtoke, asili mtoke, asili mtoke. Leo nasema ni mwisho. Toka haraka, achia, achia, toka, achia, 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 teketea, teketea, toka, toka, achia, achia, achia maisha yake. Wewe uliyemshika nasema ni mwisho. Achia. Alifungua maisha yake. Alifungua. Fungua. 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 Fungua haraka. Alifungua. Wewe ni nani? Wewe ni nani unayefunga maisha yake? Nasema leo namfungua. Mimi nafungua nafsi yake. Awe huru sasa. Moto ndio huu. Naachilia moto. Chomeka. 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 Toka. Achia. Na hesabu mara tatu ulimondoka. Alo, shika wenzako. Shika wenzako. Shika wenzako. Shika wenzako, unaenda. Moja, mbili, mimi nakungoa. Pa! Katika jina la Yesu Kristo. Mimi natangaza ushindi. Natangaza ufungulivu. Acha uonekane juu yake. Apokee neema kimbingu. Kwa jina la Yesu Kristo. Nafungua miguu yake. Acha ipokee neema. Ipokee neema. Hii miguu yake ifunguliwe. Miguu yake ifunguliwe. Mapepo mnaachilia. Maisha yake si maisha ya vifungo. Acha Baba onesha upendo wako juu yake. Umfungue na kumuinua. Yote ya magonjwa iondoke. Yote ya umaskini iondoke. Ninaachilia neema ya ushindi, neema ya pesa, neema ya ufungulivu katika jina la Yesu Kristo. Amina. Kila utawala uliosimama, roho za kutatiza maisha ya dada, nasema mtoke. Chomeka na mteketee. Chomeka na mteketee. Aliondoka. Achia maisha yake. Roho zote chafu, achilia, achilia. Tunahitaji upendo wa Bwana uonekane. Uonekane sasa. Rika baba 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 baba. Kila utawala mnaachilia. Chomeka na mteketee. Chomeka na mteketee. Kwa jina la Yesu Kristo. Ninafungua maisha yao. Nafungua maisha yao. Nafungua maisha yao. Nafungua maisha yao. Iwe maisha ya neema. Upendo wako uonekane juu yao. Wafunguliwe Baba. Acha wafunguliwe kwa magonjwa. Wafunguliwe sasa. Wawe huru sasa. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo natangaza ufungulivu. Baba ukawatendee mema kwa jina la Yesu Kristo. Baba, neema yako Baba inatosha. Shirisha Jehova kwa huyo mama. Kila utawala unaosimama roho za kumtatiza Baba, unakuja kuonesha upendo wako kupitia kengele Baba ambayo ni dhahabu, ambayo inayoleta utukufu wako. Nasema shetani mtoke, achia maisha yake, achia maisha yake, achia kazi zake. Baba, naomba upendo wako ukadhihirishe juu yake kwa jina la Yesu Kristo. Rakanda bakasika reketseke bebebe. Acha Baba fanye kazi juu yako. Wajikuta wewe ni mgonjwa, una mgonjwa wiki nzima. Endelea kuimba. Wewe ni mgonjwa, Mungu anahitaji aoneshe upendo wake kwako. Si kila siku kwenda kila mahali hospitali. Mungu anahitaji akufungue sahihi kuonesha upendo wake, ili kengele ya dhahabu ionekane kwenye madhabahu haya. Magonjwa yamekutatiza kwenda kurudi, kila siku ni kugonjeka, kila siku hospitalini. Njoo mahali hapa, njoo na wewe uombewe. Mungu anahitaji aoneshe upendo wake bila kulipa chochote, ili upokee uwe huru katika jina la Yesu Kristo. Weza, unaweza kutenda mambo makubwa ya yote ya magonjwa. Nasema Baba ana uwezo kutenda kwa upendo wake juu ya watu wake. Nasema magonjwa leo mtoke.
Achilia huyo dada, toka haraka. Nasema leo mnapotea. Achia sasa, achia mwili wake, achilia nafsi yake, achilia mawazo yake. Baba anatenda kwa upendo wake, anaachilia uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Toka haraka, magonjwa potea, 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 potea. Nyinyi mapepo kusanyana, muondoke. Achilia sasa. Pa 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 pa. Alo mtoweke. Potea, potea. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Yote iliyosimama juu ya ndugu mpendwa, yote ya kumtatiza, nasema leo ni mwisho, nasema leo ni mwisho. Hii mapepo iliyosimama kwa kumtatiza ili asione upendo wa Mungu, mimi nasema leo, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Nafungua nafsi yake, nafungua nafsi yake mahali ilipofungwa kwenye magonjwa, kwenye madhabahu ya siri, kwenye madhabahu ya mapepo ya kifrima devoloshipa, kina madhabahu aliyojenga, mimi naiangusha leo kwa upendo wa Mungu. Nasema awe huru sasa, leo anafunguliwa. Baba, acha awe huru sasa, acha huru sasa, magonjwa yatoweke, magonjwa yatoweke, kamba walizofunga, kamba minyororo aliyofunga, mimi namfungua sasa, nafsi yake inafunguliwa, awe huru sasa. Reke pe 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 pe. Adui toka sasa, adui achilia, adui achilia, achilia maisha yake, achilia maisha yake. Mahali pote mmeingia, ninachoma, ninateketeza, ninaangamiza, ninaangamiza, ninaangamiza ya magonjwa kwa upendo wa Bwana. Reka pa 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 pa. Magonjwa toka, toka haraka, achia, alo achilia, alo achilia, alo achilia, alo achilia, alo achilia, achilia. Huyu si wenu, huyu si wenu, ninawakanya, ninasema huyu si wenu, huyu si wenu, toka sasa. Alo Muhammad, alo Muhammad, aliyewatuma alikosea, alikosea njia, alikosea njia. Ninaachilia moto mara saba. Rika pa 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 pa. Moto wa Bwana tembea, moto wa Bwana tembea, moto wa Bwana tembea. Nguvu za Mungu zinaonekana, zilizo na matunda ya Roho Mtakatifu, zinazokuwa na upendo wa Bwana. Acha apokee uponyaji, apokee uponyaji. Kengele za dhahabu acha zilie, zioneshe upendo wa Mungu kwake, kwa jina la Yesu Kristo. Potea haraka, kusanya vitu vyako, kusanya vitu vyako, kusanya vitu vyako wewe pepo. Alukusanya, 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 alukusanya. Ita wenzako, ita wenzako, ita wenzako, ita wenzako, ita wenzako. Hii magonjwa nasema ni mwisho. Pa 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 pa. Toka sasa, toka sasa. Enda haraka, unahama leo. Leo mnaenda, aliyewatuma anakosea. Ninaachilia upanga wa radi. Pa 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 pa. Rika pa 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 pa. Alo mtoke, alo mtoke, alo mtoke, alo mtoke. Nasema leo ni mwisho. Chomeka, alo chomeka, chomeka, chomeka. Magonjwa sio na tiba. Mimi nafunga, mimi nafunga, mimi nafunga kazi zenu, mimi nafunga kazi zenu. Hii madhabahu mimi naangusha, mimi naangusha madhabahu. Pa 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 pa. Toka haraka. Alo enda, enda haraka, enda haraka. Mimi nakuhamisha, mimi nasema unaachilia, unaachilia mwili huu, unaachilia miguu yake, unaachilia vyote ulioshika kwenye maisha yake. Nasema leo mnaenda, leo mnaenda, leo mnaenda. Mimi naachilia roho ya upendo inatoka kwa Mungu. Lazima afunguliwe, lazima apone. Toka, toka. Wewe mwanamke unasema nyuma yake. Toka, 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 toka. Alo, beba mizigo zako. Beba, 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 beba mizigo, beba mizigo, beba mizigo, beba mizigo haraka. Toka, toka. Hii magonjwa toka. Mimi nafungua, nafungua nafsi yake, nafungua nafsi yake kwenye shimo mahali mlipomzika. Mimi nafungua, naondoa roho ya kifo. Hii roho ya kifo naisukumia moto. Pa! Roho ya kifo toka, toka haraka, toka haraka. Mimi nakuzimisha, mimi nakuzimisha, mimi nakuzimisha. Ni madhabahu ya kifo mimi naikanyanga, mimi naachilia moto mara saba. Ba, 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 ba. Teketea, teketea, pa, chomeka, pa, roho ya kifo. Stop, stop. Nasema ni stop, stop, stop. Hii mauti mlimwandalia mimi naifunga by force by fire. Roho za kupoteza pesa, potea. Hii.
Asili inayosimama nasema hatawahi faulu, nasema atafaulu kwenye maisha yake, atafaulu, atafaulu. Natangazia kuzimu, anafaulu sasa. Moto, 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 ufaulu. Naachilia roho, roho ya uzima, roho ya uzima, roho ya uzima. Na mfufua toa makaburi, na mtoa kwenye jeneza, mahali mlikuwa umemfunga, yuko hai sasa. Pokea roho ya uzima, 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 roho ya uzima kwa mwili, roho ya uzima. Acha pokee nguvu mpya. Rika baba baba, ingia kwenye anga yake Bwana. Mimi natangaza ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Baba, naachilia neema yako juu yako. Kila utawala uliosimama, roho zinazotatiza, nasema magonjwa yatoweke, magonjwa yatoweke, magonjwa yatoweke. Haya magonjwa anayotangazia, kuna upendo wa Mungu juu ya watu wake, lazima wawe huru kwa upendo wa Mungu. Toka haraka na hesabu mara tatu, muondoke magonjwa. Mara ya kwanza, mara ya pili, alopotea, alopotea, magonjwa, chukua mizigo, alo mwende haraka. Pokea nguvu mpya, naachilia uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Asante Jehova. Simameni nyote mahali mlipo, inukeni mahali mlipo, weka mikono yako juu. Naachilia Baba neema yako. Acha wapendwa wote wameingia mahali hapa wapokee hii nguvu, wape nguvu za upendo, wakupende Bwana katika roho, katika nafsi, mawazo yao ya kupende. Mungu, achilia upendo katika madhabahu haya. Achilia upendo kwa wamama, kwa wababa, kwa watoto. Onekana kwetu mahali hapa. Kanisa hili lionekane ni la upendo. Na inua madhabahu mahali hapa ya upendo. Acha itende kazi kwa wana wako. Jitukuze kwetu. Twasema ni asante kwani Mungu umetutembelea. Acha Baba atupe, patia Baba makofi kwa kazi ambayo ametenda katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini. Amen.